Mi kuna time fulani hata nilikuwanga nasema I don't believe even in depression. It's just a state of mind.
People wamejiekea
Eh, po umejiwekea kwa akili.
ati I'm depressed.
You're not fucking depressed. Sasa nikupatia hapa hivi, sasa hivi vile unasikia umeboeka, you're depressed. Nikupatia hapa $5000 utakuwa depressed? You're not depressed.
Hapana, inaisha. Hizo tu, hizo tu ni mashida zako zinakusumbua.
Why? Basi umejiwekea kwa akili yako.
Achana na mambo ya depression.
Eh, hata another day, another dollar, another episode, another enjoyment.
And another gossip.
And another ni mbaya saa hii.
Wagwan Wadaku. Welcome back to the Wadaku Nations here with some hot gossip. Got hot Udaku we got for you.
Episode 24.
And we still pushing, like we always say, kimbia watch 23.
We're still pushing.
Juu ni kali kuliko 24. Na 25 itakuwa kali kuliko, na hii 24 ni kali kuliko 25.
Kuliko 25. Kwa hivyo, it's up to you.
Whatever you do with that information,
So make sure you are not missing an episode. Make sure you're not missing an episode.
yeah.
Ni mbaya.
Kimbia huko, kimbia huko majamaa.
So guys, this is just a reminder. Live life accordingly, because in the end we all live with nothing.
Yeah.
So jiba, mi by the way, kitu moja nasemanga na kitu moja mi na believe, tulikuja hii dunia kuenjoy. We came to this world to do whatever we love to do and then we go.
Yeah.
Unaona, this life did not come with a menu. Unaona, ati haikuja na menu ati aya amezaliwa acha afanye hivi ati no.
Absolutely.
Yote ile tu hapa kwa akili yetu. So
Imeplantiwa. It's been implanted.
na sasa tumechukua ka believe na there are people who will fight for that. Na watasema hapana, we have to do this, we don't have to do shit.
Yeah. They'll make sure to challenge it, to show that we have to do it.
And kitu ingine mimi nilijuanga na sijui, I think nilikwambiangi kitu. Ukiangalia most people, they don't have their original opinion. They just tell you what they heard from people who are doing better than them. Na then wanaanza kuambia hizo vitu. So
And those people that were doing better than them, they heard from other people that were doing also better than them.
people
And the cycle keeps going.
continue. So we don't have original opinions. Well, ukiona opinion yako, you are arrogant. Unaona?
Yeah.
Yaani ukisema kitu because 90% wanasema ni hivi, so basi ni hivi, juani wengi wako right.
Wamesema ni hivi, tufuate.
Tufuate basi ni hivyo.
Wamesema ugali inapikwa na maziwa. Hivyo ndio wengi wamesema.
Basi ugali unapikwa na maziwa.
Yeah. Huu mmoja amesema inapikwa na maji, ako wrong juu ako peke yake. Unaona?
But sometimes it's only a matter of perspective vile una view.
Yeah.
Unaona? Mimi nikisimama hapa na usimame pale, number 6 kwako inakaa 9. Nani ako right?
Na wewe ukiwa hapa
Mimi ndo nikiwa hapa naona ni 6, lakini ukiwa pale unaona ni 9.
ni 9.
Nani ako right na nani ako wrong?
Na zote ukienda both ways zinakaa ni kama uko right na pia ule ni kaa ako right.
But mimi in my perspective uko wrong.
Na yeye ule in your perspective uko wrong.
Kwa perspective yake mimi niko wrong.
Exactly. So hatunanga our own opinion on matters.
Unaona? So guys, karibu sana.
Najua hapo umepotea, lakini msikuwe na wasiwasi.
Karibu tena. Msikuwe na wasiwasi hata kidogo.
Ndio maana tuko hapa.
Na usiende kuitisha therapy, si ni mambo tu ya kufikiria.
We are here.
Mi by the way kitu najuanga ni people who go to therapy. Unajua a therapist unaenda unalipa, a therapist ni mtu tu umekubali this guy ako na akili kuniliko ama ame understand human nature kuniliko, ndio niende advice kwake kuniambia vile mimi na feel.
Okay, mimi nakuwa swali moja. Hizo vitu huyo therapist anakuambia yeye alizilearn wapi?
Si ni human nature and behavior, niseme ni kitu wewe mwenyewe unaweza jua tu if you are aware. Unajua kuna kitu inaitwa human awareness. Kuna awareness na kuna intelligence, unaona? Those are two different things. Kukua awareness ni to notice every single detail in a happened around you.
Unaona, you are aware of everything, hakuna kitu ina slip back, unaona? But intelligence ni your understanding, unaona? Kuna difference. Kuna difference. Intelligence ni understanding and how to tackle certain situation. Unaona, uko na intelligence fulani, kuna noma imetokea, kuna vile unaweza ihandle.
So you have intelligence on how to deal with it.
Uko na intelligence. Eh, unaona? Uko na intelligence ya kusolve solutions. Unaona? But when you are aware, you can avoid such things. You are aware. Unaona? You can see things. Unajua vile Kiswahili wanasemanga maana fiche. Unaona?
Maana fiche ni hidden meaning.
Eh, uko aware of your environment, your surrounding. Unaona? People you hang around. You are aware. Unaona kama uko na mabeshte zako, your group of friends, kama ni watatu wanne. You just sit for a moment and shut up. Na usikie tu conversation inaendelea hapo and you just aware of this friendship inaenda wapi. You will be aware according to conversation na behavior na kila mtu. Unajua mkiwa hata mbogi ya maboy, kila mtu funguka, kila mtu atakujionyesha vile mimi najua hii, mimi najua hii. Unaona? So as the intelligent one, you'll have to study them na ujue.
Okay, a quick one.
So
Let me ask you this. Do you believe there are therapists, or do you believe therapists are real? Or do you believe therapy is real?
Therapy iko, lakini me I don't believe it in me. Yani na believe, me I believe I can do therapy kwa mtu nimemshinda akili. Yani a therapy just has to have brains kukuliko.
To have more brains than the person they are doing therapy on.
Eh, eh.
So that is basically to mean for you to be a therapist, you have to have more intelligence than most of the people that you can handle.
So
Okay, na ukikama across msee amekushinda akili.
Yani
Okay, that person is not a therapist, amekuja kama patient, but ile knowledge ana spit ime surpass whatever you give to people.
mtu amekushinda mtu And that's why mtu amekushinda akili na ama watu wako intelligent, they don't go to therapy. Therapy basically to me is unalipa mtu akufikiririe juu hutaki kufikiria.
Okay, huyu msee tuseme ako way intelligent, but yeye anajua, yeye amebelieve huyu therapist ako na intelligence mingi kuniliko, so I need help from them. Afu kuenda kuongea na huyu therapist apate kumbe hata mimi nimempiga 10 nil, najua mengi kumliko, so hata anisaidii.
Basi
So itakuwaje? So kumaanisha huyu msee, juu tumesema being a therapist, you have to have more brains and intelligence than the person you are attending to. But in this situation, hu patient amekaa ako na high intelligence kuliko hu therapist. So that is to me sasa roles zimegeuka. Sasa huyo patient sasa sahii ameshakuwa therapist sasa. Let's just base it on that thinking.
Eh, a therapy kwa therapist is not a matter of intelligence. Ati mimi ni intelligence kuliko most of the people, unaona? I may be intelligent, unaona, but I am poor at decision making, unaona? But I'm intelligent, unaona? I know najua hivi hivi, but kuna vile na make decision, I'm not sure. Unaona? Ni kama vile you know something but bado unajidoubt. Unaona? Eh, so unaenda kwa mtu mwingine avalidate hiyo answer yako.
Hujajiaminia. Okay.
Unaipata?
Nakupata.
Unaenda kwa msee mwingine avalidate hiyo answer yako because wewe you don't believe in yourself na zile vitu unadu. Unaona? So me I believe people who go to therapy, they're just lacking something in them.
And who gives therapists therapy?
Ah, najua au matherapy nani huwa apatia therapy?
Siko unanielewa.
No one.
So tuseme a therapist ako in a bad state and they need someone to talk to.
Because
Who do they talk to? Since hao ndio problem solvers ya so many people. When they have problems, who solves their problem?
Sasa according to me vile naweza jua ni they have studied the art of hiyo kitu, so when they have problems they know how to tackle it because hawezi jiongelesha, unaona? Kama wanajua solution ya kila problem ikiwakujia, so wanajua vile wataihandle. Unaona? Ni kama wewe shida yako, so utampelekea. Umpelekee shida yako, si ataihandle. Hiyo the same same shida imtokee yeye yenye ulimletea, si ataweza kujihandlia tu yeye.
Itabidi aende aongee na mtu mwingine.
Since alinisaidia, so pia ataweza kujisaidia.
Ataweza kujisaidia.
So basically
So hii anasaidia watu hawajui vile watajisaidia.
So basically you mean no one is there for therapists. They got shit handled for themselves.
Hata mimi nikipata shida I cannot go to therapist. I cannot go to
Ukifall depression.
Mi hata mimi Acha nikwambie.
Lakini bro unajijazanga. Unakuwa roho juu.
Acha nikwambie. This is fucking me. Acha nikwambie, this is fucking me. This is fucking me, bro. Huu ni mimi. Hata mi siwezi sema mi kuna time fulani hata nilikuwanga nasema I don't believe even in depression. It's just a state of mind.
People wamejiekea.
People wamejiekea kwa akili.
Ati I'm depressed.
You're not fucking depressed. Sasa nikupatia hapa hivi, sasa hivi vile unasikia umeboeka, you're depressed. Nikupatia hapa $5,000, utakuwa depressed? You're not depressed.
Hapana, inaisha.
Why? Basi umejiekea kwa akili yako.
Hizo tu ni mashida zako zinakusumbua. Achana na mambo ya depression.
There is no depression.
Hiyo ni usoto. Weka namba tukuwekee kakitu. Acha kushinda umelia depression.
Wacha kusema ati nafaa kwenda kuona my therapist.
Juu ukikuwa depressed, kuja hapa nikupee kagari. Unasahau kama ulikuwa depressed.
Bro, sasa unatoka hata ulali, uko coast kesho asubuhi.
Kama uko depressed nikudungia hapa ka shopping kamejaa gunia. Inaisha. So hiyo tu ni mindset umejiwekea ati I'm depressed.
I'm depressed because things are not going well in my life.
Exactly.
Wacha ujinga, just sit the fucking, lock the fucking, ita take time na ita hurt kuwa consistent, but deal with it.
It takes time, but you gotta deal with it.
Hiyo sio Hiyo si depression, wacha ujinga.
'Cause
But many people wanapenda kutumia jina depression vibaya because They are not willing to take the action and to suffer to get the better thing.
Wana misuse.
So wana play the victim of depression. I'm depressed now because juu ya unajua semanga depression ni nini? Depression ni lack of motivation, sijui vitu zinakuendea mbaya kwa maisha, like the past events zenye maybe zilikutraumatize ama zilikufanyia nini, si ka PTSD. It's just something that inakufanyia you are not doing your daily activities, you don't have the energy, you don't have, you are mentally fucked up, unaona? So you're depressed. But the problem is hii depression, kuna kitu unaweza fanya hii depression ishe, but you're not doing it. Why? Unaona? I'm down because like for now tuseme tupatane tu, hebu nipe example yote tu ya kitu maybe haiendi vizuri, ati uko depressed juu demu yako amekuacha. So you're having sleepless nights, you are doing what, ati say you are depressed because dem amekuacha.
Ah, that is nonsense. That is some total bullshit.
Hiyo si upuzi. Uko depressed juu umesota.
That is total nonsense.
Aya, uko depressed juu umesota.
Bro, amka enda job. Unakuwa depressed juu umesota. Hiyo tu ni mentality umejiwekea.
See, it's just a state of fucking mind. And and then Tuko hapa tu just ati I'm fucking depressed.
Wake up, go work like the rest of the people.
Pana, just allow your pain, chukua hiyo pain uko nayo, because depression ni ile pain unafeel kwa kitu hujaweza kufanya ama vitu imekuendea vibaya. Take that fucking pain, change that fucking life. Kila kitu is your responsibility to do. We maisha yako ni responsibility yako.
Una spit wisdom.
Ah, acha nikwambie, mi am a peaceful man.
Unasikia wisdom anaspit hapa alafu ukose kuwa nini?
Na ninapenda life. Acha nikwambie, mimi I like to solve problems. Unaona? Mi natakanga sahi kujua shida imetokea wapi.
Yeah, you like to solve.
Nataka kujua shida imetokea, tutafanya nini?
Hiyo shida iishe.
Eh, unaona? So watu wanajiekanga kwa shida as depression.
Badala ya utafute solution to the problem. Wewe unaanza kujieka ati I'm depressed.
Wanajieka hapo ka Haraka haraka we jua kitu utadu haraka haraka juu. Hii time haikungojei uko hapo.
Na tumejaa ngori.
Na sasa tumejaa ngori, but watu wengine, acha nikwambie. Stop pretending. Stop pretending to be depressed because ya vitu ufala yenye unaweza change. Ati unaenda kwa therapist, therapy wangu. Fuck off.
Umejaa.
Wewe ndio udedi. Therapist anafaa, you are not aware of yourself and you're not. Soma vitu, acha nikwambie, there's many things you can do. Unaona? There's so many things you can do. Kuna hata vitabu za kufundisha your awareness. Unaona? Kuna kitabu inaitwa nini? Unikumbushe hii jina, Atomic Habits.
Atomic bomb.
It's something Atomic Habits, something like that.
But iko na habits.
Inakufundisha human behavior na human response to certain. It's a book that inakuonyesha vitu mingi, yani inakufanya unakuwa woke,
Inakubuild up mentally.
Inakubuild up mentally, unaona? Kuna The Art of Not Giving a Fuck. Unaona? Ni kitabu inaitwa hivyo.
Ah, ni kitabu?
Eh, inaitwa hivyo.
The Art of Not Giving a Fuck.
Eh, inaitwa hivyo. Unaona?
Yo.
Yaani inakufundishanga control what you can't, what you can't wachana nayo na isikubother. Unaona?
Ni isikubother ama isikubother?
Isikubother. I don't give a shit. I don't give a fuck. Unaona?
Leo kizungu.
Na ni mbaya.
Ya Kevin Hart.
Ni ya Kevin. By the way, nafaa naweza kuwa movie star kule Hollywood.
Uko na dream ya kutoka block.
Ami lazima.
A block tunatoka.
Kosa kutoka block has never crossed my consciousness.
So in short unasema you don't believe in therapy, they are you don't, okay, alafu umesema they are therapists,
Therapy iko hapo kwa sababu ya watu wameshindwa kufikiria.
It just doesn't work on you.
Iko hapo kwa watu wameshindwa tu kutumia akili yao.
What if one day you find yourself in a state that you will need therapy? Will you go?
Why would I go to therapy?
No, that's why I asked. One day you find yourself In such a state that you need at least someone to talk to, but because once you've wanted or you've had the need to want to talk to somebody to bring out what's in you, definitely that's therapy.
Hiyo ni state gani?
Iwe umeongelesha professional ama random person, bora umeshapea mtu mashida zako na umeziachilia, that is therapy tayari, 'cause ushaziachilia.
First of all, siwezi ambia mtu shida zangu nikijua haziwezi solve.
Maybe you thought they can.
Na the first thing ni ndio niende huko, can I solve this before niende nimwambie shida zangu?
Na umefika mahali imekulemea na ukaenda.
Kama imenilemea naweza mwambia niko na shida fulani hapa, naweza dua aje. Kama atakuja na solution kaa yangu ndajua ni upuzi.
Sasa lazima umwambie ni shida gani ndio muweze kusolve.
That is kama nimeshindwa kusolve mimi.
Na yeye akisolve, akiweza kusolve.
Anafaa kuwa aware kuniliko na me I don't believe in that.
Na sasa ameweza, amesha solve.
That's the last place I would go.
I can see the look in your face wanting to defend.
Obvious, because me siwezi jiona in this world niko situation ati inanipeleka mpaka kwa therapist. Most people wanaenda kwa therapist because of mentally issues. Si ati financial issues. Kuna watu wanaenda pia juu ya financial issues, but ukiona financial issues utaenda kwa financial advisors. Ma advisors wanakwambia kitu ya kufanya na do zako, kuna watu kama hao utaenda kwa therapy. So therapy ana deal basically na mental shit.
Sasa si hawa financial advisors ni financial therapists.
Ndio maana ni advisors, si therapists, ni financial advisors.
Na ukiwa na medical problems,
Wanakwambianga kitu ya kuduna. Kuna medical problems, unaenda kwa hospitali.
Like mambo ya not like kugonjeka kugonjeka, the way you feel, but you feel you need to see a therapist mwenye ako na knowledge ya udoctrine.
What the fuck, una mean nini?
By the way, nimesema nini? Wala utakati hiyo part. Niko na usingizi.
Ah, bro. Hizi ndio unasema sasa.
Wala niko na usingizi. Ni mimi nitaedit hii video. Hiyo part utakata. Kai. Kai.
Bro, mi sijui tunasema lakini mi niko uko mbaya.
Okay, let's get back to the topic by the way. Sorry about that. Just needed to get back. Okay.
What the fuck, unasema nini sasa?
Are there different types of therapists? Ama therapist wako based on one category pekee? Acha ufala. Ni usingizi. Nimechanganyikiwa.
Bro, ele yako ni mbaya.
Kai, guys,
Ati doctorate nini?
we are shooting in the middle of the night and I'm sleepy as fuck.
Okay, okay, okay. Huyu jamaa ako na usingizi. Sasa ni kitu saa 7 inaenda, but we still have to shoot, Joe.
Like Akili tu imetoka kidogo.
Hata mi macho yangu iko red. I think I need sleep.
There's a way I wanted to mean it, but I think akili ikashift ikienda kwa usingizi.
Ebu umerudia on ama? Umerudia on sasa uko on ama?
Eh, nimerudi on, but akili ilishift kwa usingizi.
Ebu aya, ebu ulize hiyo swali tena.
Okay. Let's do it this way. Tuifanye hii njia.
Tuifanye hii njia.
Are there different types of therapists? Like wako based on different areas. Ni kama law. Law kuna family lawyers wenye wanadeal na family law. Kuna our criminal lawyers. Unaona like they are categorized on different areas of
Sasa family law haizi deal na criminal law.
me, from what I've studied ama from what nimesikia, ukienda shule kuna vile una decide, ni kama mechanic, kuna msee amesomea mechanic but engine, wiring, body, unaona exactly.
Ni kuna wiring, miguu.
So namaanisha hiyo design ni kama madaktari, kuna wa akili, kuna wa mifupa.
In therapy sasa. Kuna masurgeons, kuna wa nini.
Exactly. So in therapy kuna wako based on different areas kulingana na mashida mtu ako nazo.
First of all unafaa kujiuliza ni mashida gani watu wanaendanga, ni mashida gani zinafanya watu waende therapy. Because shida ya mwili utaenda kwa daktari. Kama uko na financial problem utaenda kwa financial advisors.
Okay.
Kama uko na nini ingine, mental issues, mimi naona mental issues, matrauma, unaona trauma, mental issues kama anxiety, unaona hizo ndo unaendanga kwa therapist.
Ndio iko based sana na therapy.
Therapist anajua kudeal na anxiety na matrauma, Ma stress, matrauma, unaona au na handling.
Ma stress.
Kwa hivyo mi I don't think kuna ati uko unaumwa na mgongo kunaenda kwa therapy.
Na sasa therapist husaidia sasa kuniongelesha tu. Sasa
Ya kuambia anxiety yako, unajua actually ukisema kitu kama anxiety, ukisema kama anxiety,
watu kulia watu pesa bure. You are thieves.
anxiety nayo inakuanga real. Me anxiety nayo inakuanga because unajua anxiety unakuanga worried about the future, unaona? Na hiyo ni kitu inakuanga, unaona? You don't know what will happen, unaona? Umeingia kwa shida hujui utafanyiwa nini, so unaogopa, uko na anxiety fulani, unaona? The fear of the unknown, unaona?
Yeah.
So hapo unaendanga kwa therapy ati sijui akwambie nini, but me I cannot go to therapy. If I die, I die.
You'll die bro, and nikwambie kiburi yako ushukishe. Sasa utakufa na kuna therapist na unaweza saidiwa.
So far unaweza enda kwa therapy wewe mwenyewe?
Siwezi lakini
Ah, bas. Bas, kama huwezi enda kwa who am I to go to therapy?
and that's why hata nimekuuliza. Sasa nimeenda kwa therapist ameniongelesha alafu cause mi huwa najiambia no matter how much you talk to me, hata uniambie nini, at the end of the day it will still remain my decision to make. Mi ndio nitaamua.
Exactly, yeah.
Sasa uniambie niache tei, hautakuja utoe chupa kwa mdomo yangu. Ni mi nitakaa nijiambie ama acha niache. Kaa navuta ngwai.
Basi already we ni therapy of your own mwenyewe.
So hata that is to mean basi kila mtu afaa kuwa therapist of their own.
Kwa hivyo na kazi ya therapy ni nini? Kwenda tu kupatiwa pesa.
Sasa na hiyo ndio swali sasa nimesema watu ni wezi, ndio nikauliza umeongelesha mtu alafu.
Maybe acha nikwambie guys, if uko hapo hivyo na kuna kitu unajua about therapy yenye hatujui, maybe unaweza to educate, because si ati we know everything, we don't know, we just say things according to a perspective.
I think these people are a scam.
We just say things according to a perspective, unaona? Na me what I know ndio kitu na share according to what I know, kazi yao ni nini, unaona? Me I can handle myself. I can handle myself. Na mimi nakwambia majuu therapist wanakuanga wameomoka, wanakula do.
Wase wana drive magari zingine na wanaishi kwa wapata therapist session moja ina cost ka 200 $2000, na ni session moja $2000 na inalipwa na hours.
Hebu sikia. Unapata jamaa anakuanga hapo for 2 hours, ama unapata anakuanga na nini, maybe anaingia therapy like 4 times a week, unaona?
So unapata hata amemaliza na unasikia next patient.
Lazima. So guys, mi sijui, but pia hapa Kenya wako ni vile seme sisi hatujafika to a status, hatujafika to a state.
Ni wakora.
Acha nikwambie hapa Kenya hadi kuna wasee wanaenda therapy, wasio they like
Yeah, I have a friend you and a therapy.
you enda therapy.
Yeah.
Kuna wasee hata hapa Kenya wanaenda therapy. But me I believe me I can do therapy for people.
Me, I believe because I just need to think above you.
So in short, sema you can be a therapist. So, and since you know you can do it, you are a therapist.
Yeah, I can be a therapist. Yeah, me, I can comfortably.
Not you, no, sasa now you see you can, you are.
Comfortably. I'm a therapist. I'm a fucking therapist, bro.
We are therapists because first of all, tunajua nini ina entail.
Eh.
So kaa tunakushinda akili, tunaweza kupiga therapy.
But guys, where if
Inakaa mbaya.
you don't want to think for yourself, other people will think for you.
Sasa
Na utawalipa juu ya kutumia akili.
utawaste tu pesa bure juu hutaki kufikiria.
But sasa nikwambie, not even a matter of illiteracy, but kuna people who kuna four category of people. Kuna people who know they know.
People who know they know.
Na kuna people who they know they don't know,
And there are people who think they know, but they don't know.
but they don't know. Unaona? Na sasa kuna wale wabaya kabisa wenye hawajui hawajui.
They know but they don't know they know.
Hapana, they don't know they don't know.
Hawajui hawajui.
So those are the people. Huo ni msee mwenye utamwambia hii shati ni ya yellow, atakwambia ni green na utamtoa hapo. Hata umpige mawe 20 utamtoa hapo.
So yeye hajui hajui.
Those are the people who don't know they don't know.
Ati ni ya green naona ni ya. Yeye anasema ni ya green.
Na utawatoa hapo. Na utawatoa hapo.
Na ana defend na ana defend na points zingine strong.
Na watakushinda. Strong hadi atoa points kali kukuliko.
Na wewe unaona wewe ndio unafaa ushinde hii kitu juu uko na evidence.
Unajua sasa inakuanga difficult kwako because wewe huwezi explain because ushaona na unajua the truth.
This is yellow.
You are aware.
So your whole defense iko kwa ndio hii.
Ndio hii na ni yellow.
Ndio hii hapa naiona. Defense yangu iko hapa. But yeye anadunga points zingine ziko outside hii.
Ame create facts, ame create facts. So hii kitu amefanya, where you are seeing yellow, na unasema vile iko, you are seeing yellow, but yeye anaangalia all the colors combined ndio ikuje hivi, anaona light green, anaona something imemixiwa, unaona anajaribu kutengeneza so much around it and make it green.
Hey.
Yani they don't know they don't know.
Hiyo nayo ni mbaya. Lakini sasa utaona, unaona tu ni yellow lakini unakaa.
And they will defend it with their lives.
Na si AI.
They will defend it their, those are the worst people unaweza come across. Unaona?
Hey.
Wanasemanga in a room full of dumb people, the wise one ndo anaumianga.
So msee anaona huu ni Leon James lakini atadefend aseme huu si yeye. Si Leon James.
Mi najuanga Leon James anakuanga hivyo, si yeye, huo sio yeye.
Mi namjua. Hata ataweza sema naweza kupeleka mali yako na ndio mimi.
Na defend with their lives na utamtoa.
Na utamtoa hapo.
Na ata defend na life yake sawa.
Na anadunga facts.
Na they don't know shida, they don't know they don't know. Unaona? Unajua at least tunasemanga kuna wale wenye hii kategoria they know they don't know. Unaona? Hao they are very good people.
Wako wanajua ukweli mi sijui.
Ami najua yenyewe mi sijui. Kwa hivyo kitu utaniambia nitajaribu kusikiza.
Na kuna kategoria they know they know.
Hao sasa ni wengine wa ngori. Hao hata wasumbuanangi na wewe. All they know they know, and they won't waste their time proving to you they know.
Because they already know.
Na hata poteza time yao kujaribu kukuelezea they know.
So unasikia vile huku ni kumoto.
Hapa imechemka hii.
Huku
Hii imechemka. Na sasa kuna kategoria ingine who they know they don't know. Hapana, they don't know they know.
They don't know they know.
Wanajua lakini hawajui kama wanajua, but wanajua.
Okay, they know but so ngao niambie huyu msee anaweza solve hii shida lakini hajui anaweza isolve.
Bas. Ndio huyo sasa pia kuna hiyo category ya people.
So which one?
Hawajui wanajua.
So wewe una recommend category gani ikubalike?
Hapana, we cannot We cannot all think the same na hiyo sa ndio maana we have to be different, unaona?
Ama ibaki tu hivyo.
If we all think the same and do the same, then the world itakuwa balance. Kwa hivyo lazima tukuwe nao category yao wote ndo kila kitu make sense, unaona?
Okay.
So the question is, where do you belong?
There it is.
Where do you belong? Do you know you know, or you don't know you know, or you know you know, or you don't know you don't know?
Or you don't know but you think you know. Guys, that was our session. See you in the next episode. Tell us.
Jamaa alishikwa na usingizi akaanza kufikiria mambo mingi, akaanza kutuambia majaba.
Sorry, Akili ilianza kuenda speed ingine.
Na kupeleka 100 meter, No, unaenda 10 meters per hour.
Sorry. Sorry about that. Nimeenda speed limit.
Umeshindwa kucatch up.
Nime overspeed. Imekataa.
Kata kucatch up.
But there's a way I wanted to put that question, but nimethink. Mara nafikiria usingizi, tena nafikiria huku. But do you think therapy is real or is it a scam? See you in the next episode, manzi. This is the Wadaku Nation podcast.
Adios.